Ya wananchi katika ufanisi wa miradi ya serikali. Wakazi hao wamesema kuwa kuhusishwa kwa wananchi kutaleta uwazi na kupunguza ufisadi serikalini. Wakati huo huo, afisa wa shirika la wanawake wa Kiislamu linalopigania haki Umulkher Ahmed ametoa wito kwa wakazi wa Lamu kujitokeza na kushiriki katika hafla za ukusanyaji wa maoni ili wahusike katika maamuzi ya miradi ya maendeleo ya maeneo hayo.
Hakika limetusaidia sana sisi kama vijana, kwa sababu kwanza kabisa najua the right channels za kuenda na zile steps ambazo nafaa kufuatilia ili nipate information kuhusu jambo lolote ambalo linanihusu mimi kama mwananchi.
Hizi pesa ni zetu, we pay taxes na ni pesa zenye tunatarajia result at the end of the day. So kile tungeomba wa hizo pesa tunataka kuona zikitumiwa vizuri. Kama ni mambo hiyo part ya implementation tuhusishwe pia, na tumejua kwanza kuna vitu zenye mimi kama mimi sikuwa najua ama kuna kitu inaitwa BQ. Sasa hii nimejua, ninaweza kufuatilia katika hiyo implementation, kuna part yenye ninafaa kuplay.
Usipouliza hutaambiwa, na usipoambiwa basi utapangwa. Na sasa ukiuliza utapata ile information, utapata kujua nini kinachofanyika. Wewe kama mwananchi, kama una feel haiko sawa, utauliza, kwa sababu ile channel tushaonyeshwa ya kuuliza, tushajua ni kina nani wako pale wanaongoza lile gurudumu la lile jambo. Kwa hivyo kuuliza kwako itasaidia pia the service delivery ya lile jambo na performance output mwisho wa siku.
Na public participation inampatia nguvu mwananchi aweze kupeana views zao, na zile miradi ambayo itafanywa ama ile maoni ambayo atapeana italeta development katika eneo la Lamu. Sasa naomba wajitokeze kwa wingi, wapeane views, na nina hakika watu wakiattend zile meeting kutakuwa na maendeleo ndani ya Lamu.
Serikali ya kaunti ya Busia imeshirikiana na shirika